Assalamu alaikum. Mimi naitwa Sherbanu Suleiman Abbas. Miezi 6 hivi iliyopita, hawa ndugu zetu, ndugu yangu hasa wa media, Mahsin Media, walikuja waandishi wa habari, na mtoto wangu alikuwa na hali mbaya sana, na nashukuru walichukua immediate action na kuja kwangu na kunisaidia na kumweka kwenye mitandao na amepona sasa. Leo mmekuja, nataka nikushukuruni nyote, mtu mmoja mmoja alionisaidia kwa kila hali, kwa Pampers wamenisaidia, kwa madawa, kwa wheelchair, kuja kuniangalia, kunisupport in different ways. Nawashukuru sana, na mie sina la kulipeni isipokuwa Mwenyezi Mungu atakulipeni wema wenu. Na leo huyu hapa mtoto wangu mbele yangu yuko mzima, miguu vidonda, amepona kwa msaada wenu, na bila nyinyi nisingeweza kumtibia huyu mtoto. Amepata dawa, hajambo, anaendelea vizuri sana leo mpaka anacheka. Asante sana na kushukuruni, Mungu ndo atakulipeni. Namshukuru mtu mmoja mmoja wa Arusha, wa mbali huko mikoani, wote walionisaidia one way or another, na washukuru sana nyote. Alhamdulillah, Mungu ndo atakulipeni. La sijui maishani mwangu nilifanya kazi gani nzuri ndo Mungu amenipa watu kama nyie kwa ajili ya kumsaidia huyu mtoto. Alianguka kwenye kitanda, ndo tukaondoa kitanda tukaweka hii godoro. Mpaka godoro nimemnunulia mpya, leo anacheka, anafurahi, na mimi nimefurahi kumwona yeye anacheka. Huyo hapa Shehnaz. Shehnaz Abdallah Kedete. Shehnaz leo amepona, miguu yake naye vidonda vimeisha, nashukuru uvimbe umeisha. Alhamdulillah, ila kucha tu sasa zinatoka moja moja, kucha zinaendelea, lakini amepona kwa dawa hizi alizozipata na mpaka mara kwa mara, na alhamdulillah, na mpaka anacheka. Shehnaz, asante. Hajui kusema, angejua kusema angekushukuruni kweli. Mimi vile vile nilisaidiwa na bima, naweza kwenda hospitali kupata dawa kila mwezi, na nilifanya angiography. Nashukuru, yani bima nimepata ya hali ya juu kwa wenzangu, ndugu zangu, watoto wangu, wengine wajukuu wangu, maana mie naye mzee na miaka 73 tena labda 4. Na mie sasa sina kazi, ningeweza wapi kupata madawa zangu na madawa ya Shehnaz na kumsaidia. Lakini naomba na kushukuruni na naomba muendelee kunifikiria mimi. Alhamdulillah. Hata hivyo bado huyu mtoto ndo kama mnavyomuona, na mie sina kazi, mume wangu amefariki, bado naendelea, naomba msaada wenu, nitashukuru sana ili asirejee tena kupata hiyo ugonjwa. Hana sasa hivi hana kitu chochote, alhamdulillah, yuko vizuri. Naomba aendelee hivyo hivyo, nipate dawa kwa msaada wenu, kwa uwezo wenu, kwa utukufu wenu wa mapenzi. Mwenyezi Mungu akujalieni kila la kheri na baraka. Wamejitahidi sana. Mie ningemchukua huyu mtoto paka kule, lakini tabu kumbeba, ndio maana wamekuja tena hapa kumchukua tena. Asante sana. Hizi hapa miguu, unaona amepona, ila kwa vile imeoza sasa zinatoka tari. Kere. Ha? Mimi kwa ajili ya huyu mtoto na mie kazi sina, nahitaji msaada wenu mpaka sasa, kwa sababu Ni mwanamke ana mahitaji mengi na sina mtu, sina income yeyote, kazi sina. Sasa namba yangu ni 0652 38 76 46. Naitwa Sherbanu Abbas na chumba ni hiki tu ndo nakaa, 0652 38 76 46, na jina ni Sherbanu Abbas. Namshukuru sana Mr. Abdul Abdallah, amenisaidia. Alikuwa anakuja kumwona hata bila ya kuja na nini, lakini huwa alikuwa ananipitia, anakuja kumwona, anakuja kumwangalia Shenaz, anakuja kumchekelea, anacheka, anaangalia vipi hali yake. Namshukuru vile vile, namshukuru sana, na ye Mungu ndo atamlipa jaza yake duniani na hiyo after, inshallah. Hizi hapo miguu mnaona anapona kabisa. Nakushukuruni sana, mazumuni yangu hasa ni kukushukuruni, na nakushukuruni mpaka wakati wangu wa mwisho nitakuwa nashukuruni. Si bila ya nyie nisingefanikiwa kumtibu huyu mtoto. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hata hivyo, hii ni chumba changu tu moja, kwa sababu ninashare na hawa wajukuu mtoto wangu ni mmoja tu amebaki naye anafanya kazi na ana wajukuu na vitukuu, na mie niko hapa tu kwenye chumba. Sasa hata nyumba ningepata ningeshukuru sana, at least ninge depend on my own, ningeweza kufanya kazi. Mie bado mentally niko okay, practically niko fit, naweza kufanya kazi, physically niko sawa, alhamdulillah, napata dawa yangu, niko fit, naweza kufanya kazi. Hata nikipata kazi nitashukuru, ili niweze kumwangalia huyu queen wangu, princess wangu. Ni kwangu ni very special. Yeye nikiona smile usoni mwake mimi nafurahi. Sasa kwa ajili yake mie naweza nikafanya kitu chochote, naweza kufanya kazi ili niweze kuendelea kumuona yeye, kwa sababu hii ni chumba kimoja, hapati fresh air, hapati nini, lakini alhamdulillah nimekaa nimesitirika, na jinsi mlivyonisitiri mimi aibu yangu Mwenyezi Mungu na nyie mara 100 atakusitirini, na mtu yeyote. Kwa hiyo msaada Mwenyezi Mungu akulipeni mara 100 zaidi kwa wema wenu, alhamdulillah. Na kama mimi watu wengi watakuwa na watoto kama hawa, naomba wote wasaidiwe inshallah kama nilivyosaidiwa mimi. Huyo hapa Shenaz namuona anacheka. Alikuwa kucheka hajui maskini, alikuwa analia anapiga kelele tu. Lakini alhamdulillah sasa hivi nashukuru kwa hali na mali watu walivyonisaidia na kwa kila kitu nashukuru sana alhamdulillah.